Dogo Janja ni msanii ambaye amekuwa kwenye mainstream sana, watu wanamzungumzia kwa vitu mbalimbali sana. Sababu ni mwana ambaye haishiwi matukio. Baadhi ndio wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi kibongo bongo. Juzi ametoa ngoma ya Nuru na Nuru imeleta nuru kweli. Mazungumzo yamekuwa mengi sana. Vitu vimefanya Zanzibar Janjaro, eh?
Yeah.
Yeah, imefanyika Zanzibar, lakini nahisi kwenye hii ngoma ya Nuru story nyingi zitatokea sana ambazo zinamhusu Janjaro pamoja na maisha yake kwa ujumla. Vingi naamini ulikuwa unatamani kusikia kutoka kwa Janjaro na leo tumempata, naamini maswali ya majibu yako yanapatikana leo. Janjaro, mambo vipi mzee?
Fresh brother.
Mzee wa swaga fulani hivi, design kama za kichuga sana, tujazisahau sana ingawa tuko da. Kipi ambacho na appreciate kutoka Arusha?
Kwanza Arusha nadhani confidence yetu inakuaga ni kubwa sana. Hicho ndio kitu ambacho napenda sana. Huwezi kuta mtu wa Arusha kakaa Kirehe hata siku moja.
Kire yani kakaaje yani maneno hayo.
Kakaa Kiboya.
Yeah, okay, sawa. Mwaka 2019 tumefanya vitu vingi mzee, mbali na kustop kidogo kimziki kwa ajili ya mambo ya kifamily na nini, wengine labda kujiandaa, lakini tumekaa kimya sana. Mimi nataka kujua reaction ya mashabiki ilikuwaje, ukipost labda kitu, zile message watu wanakuamsha bwana, vipi vipi vipi, ilikuwaje hiyo?
Nadhani mwamko wa watu kutaka mi kuachia track ulikuwa mkubwa sana kwa sababu hata nilikuwa nikiposti naona feelings za watu, watu wanahitaji mziki, watu wanahitaji kuenjoy, watu wanahitaji burudani, lakini siku zozote sisi ni wale watu ambao tunaishi kwa kumchinja kobe, kwa hiyo huwaga tuna time nzuri sana. Kwa hiyo nadhani kwa tunasubiri timing kidogo ambayo inaweza ikakaa sawa ukaenda. Yeah. Pia ukiangalia tulikuwa tumerelease pia wimbo wa Maarifa, kwa hiyo tulikuwa kuna push kidogo, hatuwezi kubanana banana. Yeah.
Tulitoa ngoma ya Nuru baada ya ile pressure ya mashabiki au ni si tulipanga tukae mpaka mwezi wa pili hivi mwishoni mwishoni ndo tuachie Nuru?
Plani za kuachia ilikuwa iachiwe kwenye Valentine hapo katikati, lakini kuna vitu ambavyo vilitokea kidogo. Yeah. Pia kwa kuna birthday kidogo ya mama la mama kidogo, kwa hiyo hivyo. Na pia nilitamani kushutia Zanzibar, Bagamoyo, nipate video fulani African yani. Yeah.
Janjaro bwana, MMB imekulea sana. Niki MMB nazungumzia Madee. Madee ni mtu ambaye akakulea kwa vingi sana. Mimi naamini umejifunza vitu vingi sana kutoka kwa Madee. Kwanza kabisa mimi nihitajie vitu vitatu tu ambavyo hata kama ukisema ufanye nini, hata Madee leo akisema hayupo na Dogo Janja, akisema labda Mungu kamchukua bahati mbaya, sio tunakusudia, asiwe mzee, huwezi ukavisahau kabisa yani kutoka kwa Madee. Tatu.
Arsenal, nikiona Arsenal nitamkumbuka. Yeah. Cha pili ni kuweza yani changamoto hata ikiwaga kubwa kiasi gani, yani mimi naweza nikawa na wengi lakini akija naipooza na yani kupooza mambo. Ya, yuko vizuri sana. Ya, kingine labda kuishi simple, kutokuwa na mambo mengi, mazogozogo na watu hivyo. Ya.
Hapo kwenye mambo mengi, wewe ndio umekuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo hiki hatujakopi kutoka kwa Madee.
Mimi sina mambo mengi. Sijaikuwa na mambo mengi. Ila maripota wanaoripoti habari zangu ndo wanazifanya zikuwe na mambo mengi. Mimi ni mtu ambaye naishi maisha yangu tu yani. Yeah.
Okay. Mimi naongezea kwenye jambo lingine hapo, kuwa na mambo mengi kama ripota. Tumetoa Nuru. Hebu tuizungumzie Nuru kidogo yani. Nuru ndani pia kuna nuru yetu. Tuizungumzie Nuru kiupana kidogo.
Nuru kwanza ni wimbo ambao mimi pia naupenda sana. Yani ni wimbo ambao hata nilikuwa nikiusikiliza na vibe nao before hata kuutoa kwa watu. Kwa hiyo Nuru ni wimbo ambao pia umekuwa complicated sana pia kwenye kukamilika mpaka wenyewe kukamilika. Kwa sababu kwanza kwenye Nuru pia kulikuwa kuna collab ya msanii. Lakini mwisho wa siku ilikuja ikabidi tumtoe, nifanye mwenyewe. Yani ilikuwa iko complicated sana mpaka imeenda video vixen, yule aliletwa na director. Yeah.
Ni nani ambaye alikuwepo kwenye collab fanya tukamchomoa?
Ile collab yake ilikuwa nimefanya na Nandy. Yes.
Kidogo mambo yalikuwa complicated, naona ratiba za mwenzangu na timing yangu kidogo havikuwa rafiki. Kwa hiyo nilikuwa na yani kwa mfano labda niko locations ile nishalipia kila kitu, lakini ratiba zake zinabana. Kwa hiyo gharama hasara kwangu ikawa ni kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku ikabidi tu nitoe nifanye mwenyewe, kwa sababu naona naye alikuwa yuko majukumu yake kidogo alikuwa amembana, kwa hiyo nikaifanya mwenyewe. Kwa hiyo ni project ambayo ilikuwa iko complicated kidogo kutoka. Yeah.
Hivi tulishuti kipindi kile tumeenda kwenye issue za birthday za mama au ilikuwa tayari ishakamilika?
Ani wakati wa birthday pia nilitumia siku zangu.
Kuna ngoma ambayo inahusishwa sana na hii video tu, baadhi ya scene, lakini baadhi ya location. Bwana hii mbona kama hivi na mimi ngoja niachie. Hem, tuzungumzie kwanza hii ilikuwaje? Hizi location sehemu ni moja sababu wote mmeshoot Zanzibar au ilikuwaje? Au director au mtu wa director ni moja?
Directors ni tofauti. Mimi pia nimeona hiyo, nimepishana pishana nayo, lakini kwa utaratibu wetu sisi ambavyo tunafanya na directors, kuna package ambayo director anakuambia ukinipea hii do kiasi hii, yani unakuja location na nguo zako tu kushoot, unakuta kila kitu kiko tayari, model, locations, nini. Kwa hiyo mimi sikuwa najua kama pale pameshutiwa au fulani hajashutiwa au hapajatumika, pametumika. Nadhani hiyo ilikuwa ni kazi ya director. Kwa hiyo mimi wakati chenye nimefanya nilikuwa nimetoa tu hela ndo nikaenda kushoot. Kwa hiyo mimi na director tulikuwa tumefunguana mashati. Kwa hiyo nadhani hili swala limekaa kwa director sana, na pia nadhani ni masuala ya kuwa na mikono ya birika, mikono mifupi. Kwa sababu mimi naamini kama director unaamua kushare risk na watu wengine, unakuwa na location managers, unampa mtu pesa, mtu anafanya research zake, hapa pajatumika, fanya. Ndio maana mwisho wa siku hata inatu cost pia sisi artists, tunaonekana mawazo yetu sisi ni finyu, hatufanyi vitu katika uweledi, tunaonekana tuna copy copy. Unaona bana. Kwa hiyo nadhani hiyo ni swala la director sana. Yeah.
Janjaro ni moja ya watu ambao wanatoa video ambazo ziko classic sana, video qualities, yani ina zile sifa ambazo zinaitwa video ya mziki. Kwenye hii nyimbo unahisi inaweza ikakuharibia au ikakuletea madhara yote kwenye kazi yako?
Hapana, mpaka imekamilika hiyo kazi ilishatizama kwa jicho la tatu sana. Yeah, na mpaka target yake itapofika. Unaona bana, kwa sababu kila mtu anapokuwa anafanya biashara yake anakuwa anajua kabisa target yangu mimi ikifika hapa hapa nimefanikiwa. Kwa hiyo naamini tutafika pale ambapo tulipalenga.
Kumekuwa na wimbi la wasanii kuonekana zile copying zimekuwa nyingi sana sana. Hivi huwaga mnaangalia kwanza director na kuonyesha bwana kwenye scene hii tutakuwa na vitu fulani, tutavaa hivi, tutaweka hivi, ama inakuwaje? Unakuja yani anakuja ku surprise tu bwana, wewe mwenyewe unajikuta mbona kama hivi kinafanana na hiki, au huwaga mna maelewano yanakuwaje?
Kuna wengine wanapenda kukopi, kuna wengine yani wao yani hiyo ni vitu ambavyo yani wako addicted navyo. Unaona bana. Nadhani pia sijuagi ni kwa nini, lakini nadhani sijuagi, lakini tabia kukopi kopi pia sio nzuri.
Wewe ushawahi kukopi chochote kwa mtu?
Mimi sijai kukopi, ila iliwahi kutokea coincidence. Yeah.
Ilikuwaje?
Nakumbuka ni video yangu ya My Life. Ile shot ya kwenye gari ambayo nimeshoot kwenye mwendo kasi, niko juu ya ile range. Nilivyo release ile kazi siku kama mbili hivi, nilikuta tumerelease kazi kwa siku moja, mimi na MT, naye kapiga shot ile ile juu ya gari. Kwa hiyo tunaweza kuona ni coincidence tu ambayo ilitokea. Sometimes mawazo yanagongana, sometimes inakuwa hivyo.
Yeah. Ulipambana vipi ili kufanya nyimbo zako zisionekane zinafanana na mtu fulani?
Kwanza nikiwa hata studio wakati naandaa muziki, tayari nakuwa na idea ya video, nitataka video ya hivi, nitataka shot hii, nitataka hii, nitataka hivi. Kwa hiyo nadhani inakuwa inanisaidia sana kuepusha hizo pilika pilika za kukaa kwenye midomo ya watu kwenye masuala ya kukopi.
Okay, sawa. Hii tulikuwa sehemu gani?
Ipi?
Nuru?
Hii ya Nuru nadhani ni swala la director. Kama nilivyokuambia, package yangu mimi ilikuwa hainiruhusu kuingiliana na chochote zaidi ya mimi kwenda tu kuambia shoot hapa, shoot hapa, shoot hapa. Kuna wasanii wengine labda wanakuwa hawana mavazi, director anakupa hadi package ya mavazi. Unaelewa? Kwa unakuwa na design zao. Ndio maana wasanii wengi siku hizi wanavaa, sometimes wanafanana kwenye video. Okay, kavaa hivi, huyu kavaa hivi, gari walizotumia ndio hizo hizo. Kwa hiyo package za directors ndo zinakuwa hivyo sometimes.
Okay, Janjaro, tukizungumzia bado kwenye Nuru, tulienda Zanzibar kushoot, lakini tulikuwa na mama la mama pembeni. Na the way video vixen pale, wengi baadhi ya watu walikuwa wanamfananisha na mama la mama, uongo mbaya. Maana kama kafanya video na mwanamke wake, tunaelewa? Au hivi ikwaje? Challenges zikwaje?
Kwanza wakati na shoot pia mama la mama alikuwepo. Yes, nadhani ni mtu ambaye alikuwa yuko nyuma ya kamera muda wote. Kwa hiyo yeah, abiria chunga mzigo wako.
Yuko makini.
Yeah, yuko vizuri. Yeah. Katika swala la hiyo changamoto tunakutana nazo, yani ni vitu ambavyo tushavizoea na tunakubali kukabiliana na, kwa sababu ndo kazi ambayo tumeichagua pia. Kwa hiyo huwaga tuna, kama nilivyokuambia, ni mambo makubwa tunachukulia katika ego ndogo ili asiumize kichwa.
Tulifanya birthday yake, tukavalisha pete, tukafanya matukio mengi sana. Maisha unayoonaje? Tuliingia kwenye ndoa, sasa hivi tuko kwenye ndoa na tunatarajia kuingia kwenye ndoa. What's the difference?
Nadhani hamna kitu kizuri kama kuwa na amani ya moyo, kwa sababu ukiwa na amani ya moyo unaweza kuconcentrate. Kwa mfano juzi hapa nilipata kuona interview ya Mabesti, alisema alikuwa ameumizwa sana mwaka na nusu hajafanya muziki, hajaingia studio. Kwanza kuona kama ukiwa una amani ya moyo hata kazi zinaweza zikasimama. Ukirudi tena unaanza kukabia juu, unaanza moja. Kwa hiyo nadhani ni vizuri ukiona sehemu pana furaha, panakupa amani, basi pathamini. Yeah.
Okay, sawa. Lakini kipindi kile tulitoa ngoma kali sana na zilienda viral mzee, unakumbuka kwanza?
Of course. Of course.
Amani haikuwepo.
Amani ipo always. Mimi kwanza, mimi kama mimi ni amani ya moyo. Nikimwona mamangu ana smile, familia inaishi vizuri, ni amani ya moyo.
Yeah. Okay. Tumejipanga vipi? Naamini tunatarajia kufunga ndoa, right? Na tumejipanga vipi sasa kujiepusha na yale ambayo yashawahi kutokea nyuma?
Si unajua ukishangatwa na nyoka hata jani ikikugusa unashtuka. Kwa hiyo nadhani tuko vizuri. Tuko vizuri kwa experience na nadhani tutafika inshallah.
Tutafikaje?
Tutafika.
Okay.
Mimi si mwana mume.
Yeah, mwana mume.
Mwana mume.
Nakubali. Okay, gharama za kufanya lile tukio naamini zilikuwa ni kubwa sana mzee. Ile hivi kwanza ile ilikuwa ni abiria kweli au wale wana tulikuwa nao kwenye kwenda kula bata nini tukajitokeza pale kwenye meli bana, tumsikize Janjaro na kitu anataka kusema nini na wana hapa, ilikuwaje?
Kulikuwa kuna baadhi ya ndugu jamaa na marafiki na abiria ni walikuwa wengi sana. Yeah, kwa hiyo ilikuwa hivyo yani, ilikuwa ni moment fulani ilikuwa poa sana, yani siwezi kuisahau. Kwa sababu hata walikuwa wanajua pia walikuwa wachache kati ya wahusika wetu pia.
Okay, sawa. Ile lakini tuliwaambia kwamba abiria before kwamba tuna tukio tutafanya.
Of course, of course, of course.
Nakumbuka kama miezi 7 6 hivi tulitufanya tu yetu Kenya ile. Tuliifanya sana Kenya, alafu tukaidi tuenda na Uganda na wapi kwenda kusambaza love kwa wana nini na nini, lakini tuliishia Kenya alafu tukakaa kimya. Nini ambacho kinaendelea? Na tuambie experience ya Kenya ilikuwaje?
Nadhani pia experience ya Kenya, kwanza nilichogundua muziki wetu unaenda sana. Kwa mfano tuna hela yetu nyingi sana Kenya. Hela yetu nyingi sana. Muziki wetu unapendwa, muziki wetu ni mkubwa, muziki wetu umekua. Kwa hiyo kwa experience ambayo nilipata Kenya, kwanza nilifanya collabs nyingi pia ambazo zipo bado hazijatoka, za kwangu zingine nimeshirikishwa, unaona bana. Na sasa hivi tuko katika plan pia ya kwenda Uganda. Yes, kwa sababu pia niko na kibao na A-Pass. Yeah, nadhani naenda kushoot pia. Yeah.
Sawa. Maisha ya Janjaro sio umebadilika sana mzee. Yaani vitu ambavyo unapiga ni, nakumbuka kwenye Fiesta Arusha ile tulikuwa tunaonyesha vitu ambavyo tumevitupia mwanangu. Cheni, pete, yani ukawa unatutajia bei pale. Ile nahisi ulikuwa unamlenga sana Rayvanny.
Hapana, hapana, hapana.
Rayvanny kakupiga madogo.
Si hapana. Hapana. Sisi ni watu wa fashion, sisi ni vijana. Na kama vijana sometimes lazima tuwa motivate vijana wengine ambao wako mtaani. Wasione maisha ni magumu. Unaona bana, kwa mfano mtu kama mimi yani nimeanzia huku na kuja taratibu tunaona. Kwa hiyo ni jinsi gani tukiwekeza juhudi kokote utafanikiwa. Mimi sitaki kuwaaminisha vijana kwamba maisha ni magumu. Maisha ni marahisi mno kama ukiamua.
Vitu vya Kariakoo, nani Rayvanny? Vitu vya Kariakoo hivyo, anapiga vitu vya Kariakoo, mimi nitishi ule mtoto ule.
Mara zangu kwenye masuala hayo sijui ya mavazi sijui mimi nishatoka huko. Mimi ni legend, mimi ni baba yao. Kwa hiyo sidhani kama niko huko unaweza nikawa nazungumza. Unaona bana. Mimi kwanza designer yangu mimi pia si Mtanzania wala hatokei Bongo. Yes, kwa hiyo vitu zangu mimi zinatoka straight kiwandani sometimes, yeah. Zinatua Kenya, Kenya zinatua huko. Yeah.
Nandy pamoja na Billnass
Ni majamaa tu, watu poa, yeah. Hatuzuruiani. Sina watu ambao tuko na family mwanangu, unajua yeah. Kwa hiyo tunaheshimu familia, tunatizamwa na, yani sio tu kwamba wewe una girlfriend, unatizamwa na wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Kwa hiyo lazima tuthamini hizo vitu. Na pia imefika umri, sidhani kama kuna kitu ambacho sijamaliza. Katika umri huu nadhani nishafanya kila kitu. Kwa hiyo nimeamua tu kusettle yani. Hamna ambacho kitani surprise tena.
Tumekuwa tuna mfumo sasa hivi wa kuachia EP, album, EP, album, EP, album. Wewe mipango unaamini kwenye EP au album, na kama muamini ni sababu zipi?
Kwanza nadhani hizo vitu zimeanza baada ya wenzetu kutoka toka kwenda nchi jirani, kwa sababu nchi jirani hawakutambui kwa single. Wanakutambua kama una EP, una album. Kwa hiyo nadhani wamekuwa wakizifanya kwa ajili wakienda hata huko. Ukiulizwa ushawahi kufanya nini, mimi na EP yangu hii hapa, na EP yangu hii hapa. Kama hapa na EP yangu ambayo naiandaa sasa hivi, hiyo nimefanya na wasanii wa kike tu. EP yangu inakuja lakini haina featuring ya mwanaume.
Ni kwa nini labda tuliamua kuwachagua madada?
Ni wanawake tu. Ladies first always. Yeah, tunathamini wanawake.
Watu wanaamini huko vizuri sana kwenye freestyle.
Hapana.
Yeah.
Mambo ya freestyle hata nishasahau. Mambo ya freestyle nitakuitia maarifa hapa. Kichwa chake bado hakijachoka.
Maarifa ni mtu wa namna gani? Kwa sababu ni kijana ambayo hana muda mrefu sana kwenye mziki, anaonekana kufanya vitu vikubwa sana kwenye freestyle, kwenye hip hop. Hem, tumpe basi sifa zake
Ni mwana hip hop kwa nje.
kwa ndani.
Kwa ndani ni mlaini tu. Usio bana. Ni kijana ambaye anapenda sana wimbo wa Joli ule haimaanishi, ndo ringtone yake. Ni mtu ambaye anaweza kuwa na fikra pana, ndio maana anaitwa mtu na fikra zake. Yeah.
Sawa, naomba tumalize na vitu viwili. Kwanza tumalize tunakuja na nini? Tukiacha EP. Tumekuja na Nuru, alafu kingine ambacho kinakuja ni nini? Alafu la pili, mimi watu ambao wanatupia negative point kuhusiana na Jeje pamoja na Nuru, negative comment kuhusiana na hizo ngoma.
Nadhani tu katika biashara, sio biashara moja iende chini moja ndio itapanda juu. Zinaweza zikaenda zote na zote zikafanikiwa. Kwa hiyo nadhani ni hii kitu ma directors tu wajifunze, isikuwe inatokea mara kwa mara. Tunatoa imani mashabiki zetu, ndio maana tukienda club tukisikia nyimbo za Nigeria wapi, japo wao tukisikia kina Burna Boy kina nani wanakopi. Unaona bana, lakini mwisho wa siku tunaonekana wanao mawazo yao finyu, unakuta tunaruhusu mziki mwingine unaingia kwa spidi sana hapa kuliko hata sisi. Yaani kwa mfano sasa hii hapa hivi alitakiwa ni Jay Melody awe ni mnoma, yani awe na hela nyingi sana ya mziki. Umeelewa? Kwa talent ambayo yuko nayo. Unaelewa? Lakini unakuta sasa hii unaingia club unakutana na nyimbo anada banga. Mwana mwani nani chao ya tumebi matkumato. Unaona bana? Maneno tunaruhusu vitu vigeni kutokana na sisi wenyewe kutokujithamini.
Yeah.
Yeah.
So
So mimi nadhani tu support na hii kitu ma directors tu wajifunze.
okay.
Yeah.
Umejifunza kitu hapo.
Nimejifunza, nitarudi katika mfumo ule wa kudirect video zangu, lakini anasikana katisha.
Katisha chupa ni classic, safi, yeah.
Kasoro vitu vidogo.
Haina vitu vidogo, chupa liko perfect.
Iko perfect.
Yeah.
Okay, tumalize basi. Na nini?
Ukitoa hii EP nadhani mwaka huu utakuwa ni mwendo wa back to back kidogo. Yeah.
Back to back.
Back to back.
Alafu nisisahau ndoa.
Insha Allah. Unajua sisi tuna watu wa imani, tunamwachiaga Allah. Kila kitu inakuja kama karama, inatokea inatendeka.
Okay.
Naam.
Okay, hivi Chimney ni Muislamu tunabadilisha.
Nadhani tutaongea mengine inshallah next time.
Okay, sawa, tulikuwa na Janjaro, amefunguka baadhi ya vitu ambavyo naamini ulikuwa uvifahamu na ulikuwa unatamani kuvifahamu kuhusiana na mziki wake, lakini pia kuhusiana na maisha yake. Kubwa zaidi kuhusiana na tukio ambalo alilifanya baharini. Mimi naamini unakuwa msanii wa kwanza kufanya tukio baharini, right?
Baharini bwana, tumeenjoy sana.
Okay. Yeah.
Tumeenjoy sana.
Hivi Aristotle vipi Aristotle?
Ni brother.
Mwanao sana.
Ama brother tu pia ni rafiki wa mchumba wangu sana.
Okay.
Yeah.
Wewe umejuana na Aristotle kupitia Shem.
Hapana, mimi na Aristotle tumekutana kwenye mbanga zetu zingine tu. Yeah.
So anaomba madirector na watu ambao wanahusika sana, wadau wa mziki kwa ujumla, tuwe na vitu vyetu. Kama tunataka kukopi basi tukopi vitu kutoka Bongo hapa, au
Kwa mfano mimi si hapa mbona nataka nipige ile chupa la nani lile kinyau nyau ya chapweza. Naibeba kama ilivyo.